Mpoki Mwandagasya, Mpoki Mbuya Kamina Mwandagasya, mchambuzi wa masuala mbalimbali, lakini pia mwandishi wa vitabu, mtaalamu wa historia. Nikupe nafasi ya kujitambulisha vizuri, itakuwa na maana zaidi. Karibu.
Asante sana. Mimi naitwa Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, kama ulivyosema, mwanahistoria, mchambuzi wa masuala mbalimbali kama ulivyosema, kisiasa, kijamii, kiuchumi, lakini pia vile vile kwa upande mwingine huwa tunachambua mpaka mambo ya kiroho, maana uchambuzi ni uchambuzi tu. Kwa hiyo pia ni mwandishi wa vitabu mbalimbali sana sana. Kitabu cha kwanza ni cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani, kitabu cha pili Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika, kitabu cha tatu Mfumo wa Kibabiloni na Maisha Magumu kwa Mwanadamu, kitabu cha nne pia ni Kabla Mwafrika Hajapoteza Mwelekeo, na kitabu cha tano Laana ya Madaraka, Pesa na Damu. Kwa hiyo ndivyo jinsi ilivyo ndugu yangu Juventus.
Asante sana Mpoki Kamina Buya kwa utambulisho mzuri sana. Tuiangalie Marekani na washirika wake, kwa maana ya mataifa yaliyopo katika bara la Ulaya kule, wameionya Irani juu ya kuishambulia Israeli. Kama wachambuzi, hatua hiyo, tamko hilo mnalipokea kwa namna gani?
Ni kweli na makatazo hayo au makaripio hayo na kuonya huko wala sio kumeanza jana, kumeanza muda mrefu sana, kwa sababu pia ukumbuke kwa lugha nyepesi pia nafahamika kwamba Israeli inatazamiwa ama kuchukuliwa kama ni sehemu ya Marekani ama kama ni sehemu ya Marekani ambayo ipo Mashariki ya Kati. Kwa maana ni kwamba Marekani huyu hawezi kuiacha ama kuitelekeza Israeli. Maana Israeli ni Marekani na Marekani ni Israeli. Na walioko pale Mashariki ya Kati ambao leo ndio wanaitwa Wayahudi wa leo, hawa ni wazungu ambao asili yao ni Ulaya Mashariki ambao sasa hivi tunaita ni Wayahudi. Lakini hivyo ni kwamba ifahamike pia ndani ya Marekani wako Wayahudi karibia milioni 15, lakini wale Wayahudi ambao angalau ni halisi wako milioni 7. Na itakumbuka pia vile vile kwamba uchumi wa Marekani kwa asilimia kubwa uko chini ya mikono ya Wayahudi na wamiliki wa uchumi wa Marekani. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba na pia mtu pekee ambaye anaweza akasaidia siasa za Marekani na sera za Marekani pale Mashariki ya Kati ni Israeli mwenyewe. Kwa hiyo maana ni kwamba tishio kubwa la Marekani kwa sasa Mashariki ya Kati ni Irani, na tishio kubwa la Irani kwa Mashariki ya Kati ni Israeli. Kwa hiyo maana ni kwamba ukiangalia na Israeli imekuwa kila mwaka ikipokea misaada mbalimbali kwa kutoka kwa Marekani, ndio taifa ambayo inaongoza kwa kupewa pesa nyingi sana kutoka Marekani katika historia. Maana kila mwaka lazima apokee pesa, na sasa hivi utakumbuka bunge la Marekani lishatenga karibia bilioni 95, bilioni 61 zimeenda nchini Ukraine na bilioni 26 zimekuja upande wa Israeli, na bilioni nyingine bilioni kama 2-3 zimeenda upande wa Taiwan. Kwa hiyo Irani amekuwa ni kikwazo, amekuwa ni tishio kubwa kwa maslahi ya Marekani Mashariki ya Kati, lakini pia vile vile Irani pia anamuona Marekani ni tishio kubwa kwa ustawi wa taifa lake yeye mwenyewe kwa kina ya wa Ayatollah Khamenei. Lakini kifupi ni kwamba ni matukio ambayo yametokea hivi karibuni na uhasama umekuwa mkubwa zaidi. Mwanzoni kabisa utakumbuka taifa la Irani lilikuwa liko chini ya wazungu mpaka mwaka 1979 ambapo Irani ikawa iko chini ya utawala wake wao wenyewe. Lakini kifupi ni kwamba juzi hapa tarehe kama miezi miwili mitatu iliyopita hapo nyuma, utakumbuka matukio makubwa matatu yametokea, na matukio makubwa matatu hayo yamepelekea uhasama ukawa mkubwa zaidi mpaka Irani kuanza kuishambulia Israeli, na pengine sasa hivi tunavyozungumza Irani anajipanga kuipiga kabisa, kuivamia kabisa Israeli kwa sababu ya kifo cha aliyekuwa kiongozi mkuu wa kikundi cha wanaharakati ama Hamas Mashariki ya Kati, Ismail Haniyeh, ambaye alifia katika ardhi ya Irani. Kwa hiyo ukiangalia kwa matukio hayo pia unaona ni kwamba makundi mbalimbali kuanzia Hamas, kuanzia Islamic Jihad, kuanzia Mujahidina, kuanzia Hezbollah, uje makundi kama Wahuthi na makundi mengine, wote hawa kwa ujumla ni makundi ambayo yamekuwa yakifadhiliwa na kupewa support na Irani kwa kipindi kirefu, na hiyo pia inasemekana kwa upande wa Magharibi, naamini ya kwamba anayesababisha ukosefu wa utulivu Mashariki ya Kati sio Israeli, isipokuwa ni Irani mwenyewe ambaye anafadhili makundi mbalimbali. Kifo cha Kasimu Suleiman kipindi cha utawala wa Donald Trump ambaye alifia Baghdad kiliibua wasiwasi mkubwa na sintofahamu na kuongeza uhasama. Kifo cha wanasayansi na viongozi mbalimbali wa Irani pia ambao wamekuwa wamekufa vifo ambavyo ni vya kutatanisha, pia kimeongeza pia uhasama mkubwa sana. Kifo cha Ismail Haniyeh hivi majuzi hapa ambaye amefia ndani ya Irani hapo Teherani akiwa ameenda kuhudhuria kuapishwa kwa Ibrahim Raisi, Kuapishwa kwa rais mpya anayechukua nafasi ya Ibrahim Raisi kumeibua sintofahamu kubwa. Kifo pia cha makamanda wake wawili ambao walifia katika ubalozi mdogo ndani ya Damascus huko Syria ndo kiliibua pia uhasama mkubwa. Kwa mpaka kufikia hapa tulipofika ni kwamba Iran anajipanga kwa ajili ya kulipa kisasi ili Israeli basi apunguze ama aache mazoea ya kuweza kuua viongozi wake mara kwa mara. Kwa hiyo ndugu yangu Juventus, fahamu kwamba Marekani huyu ndo baada ya kusikia kwamba Irani anataka kuishambulia Israeli, tumeona pia nguvu kubwa sana imetumika pamoja na mifumo ya ulinzi pamoja na meli vita kama NIMS zimeenda pale ama aircraft carrier zimesogea upande wa Mashariki ya Kati. Tumeona destroyer 4 zimesogea upande wa Mashariki ya Kati. Tumeona ndege za kivita karibia 60 ziko Mashariki ya Kati. Tumeona pia waziri wa ulinzi wa Marekani Austin akionya kwamba safari hii hawatakubali kuona kwamba Irani anaishambulia Israeli, kwa maana kwamba wameapa kabisa kwamba wazi wazi kwamba kitendo cha Irani kuishambulia Israeli maana yake ni kwamba Irani anakuwa anaingia kwenye matatizo. Lakini Irani amesema kwamba yeye mbali na vitisho vyote, mbali na changamoto zote, kwamba kisasi kipo pale pale. Tuliona pia katika baadhi ya misikiti mikubwa ndani ya Irani walipandisha bendera nyekundu yenye maana kwamba kisasi kipo juu ya taifa la Israeli. Na pia taarifa hizo pia tumeona pia upande wa Umoja wa Ulaya wameapa pia kuisaidia Israeli vyovyote vitakavyowezekana. Mataifa pia Saudi Arabia tumeona Jordani, tumeona Saudi Arabia, Jordan, mataifa mengine machache ambao pia yalijitokeza mwanzoni kwamba hawataruhusu anga zao kutumika kwa ajili ya kuishambulia Israeli, lakini baadaye tukaona kwamba wamebadili kauli. Kwa hiyo kifupi, ndugu yangu, ndivyo jinsi ilivyo, na hiyo ndio sintofahamu kubwa ambayo imepelekea mpaka uchumi wa dunia kuyumba na soko la hisa kutikisika duniani kwa mara ya kwanza tangu mtikisiko wa mwisho wa mwaka 1929 mpaka 33.
Nakushukuru sana Mpoki Kamina Buyah Mwandagasya kwa uchambuzi mzuri sana. Lakini pengine tutapata, pamoja na yote yanayotolewa, Marekani pamoja na kwamba ndiye anayechukuliwa kama mfadhili mkubwa ama mlinzi mkuu wa Israel ambao unahitaja kama sehemu yake, ametoa tamko ambalo bila shaka linaungwa mkono na mataifa kama Ufaransa, Ujerumani, Italia na Uingereza, kwa maana ya mataifa kutoka kule Ulaya ambao ni washirika wake Marekani. Nini ama jitihada zipi zinatakiwa kuchukuliwa na kimataifa kinatakiwa kuchukuliwa kitu gani? Nini kifanyike kwa ajili ya kuepusha kile ambacho kinatajwa kama athari za vita kubwa inayoweza kutokea ikiwa Irani atatimiza azma yake ya kuishambulia Israel na washirika wa Irani, watu kama Lebanon na watu wengine wakaiunga mkono?
Kifupi ni kwamba washirika wa Irani kama Lebanon, kwa maana kwamba Hezbollah tayari wao walishaanza kuishambulia Israeli, na siku tatu nne nyuma zilizopita tumeona wazi kabisa kwamba Lebanon ama Hezbollah walitumia makombora yaliyotengenezwa Urusi kuishambulia Israeli na imekuwa na madhara makubwa pia. Lakini pia tumeona vile vile baadhi kama Hamas wao wenyewe mpaka sasa wako vitani kwa kipindi cha miezi 9 sasa hivi tunavyozungumza. Kwa hiyo ukiangalia ni wazi kabisa kwamba Umoja wa Kimataifa ulishapewa notification kwamba Iran alishaandika barua kwa Umoja wa Kimataifa kwamba anakwenda kuishambulia Israeli kama alivyotoa taarifa mwanzoni kabisa kwamba anakwenda kuishambulia Israeli, lakini hawajui kwamba ni lini ambapo hasa Iran ataweza kuipiga Israeli, lakini Iran imeshatangaza kwamba ataishambulia Israeli. Kwa hiyo ukiangalia juhudi za Umoja wa Kimataifa na mashirika mbalimbali, mataifa mbalimbali, kwamba wanatamani sana kuona kwamba vita hivi visije vikatokea, sababu itakuwa ni vita vikubwa sana ambavyo vitaathiri zaidi uchumi wa dunia na ukosefu wa amani Mashariki ya Kati. Kwa hiyo ukiangalia yeye Iran amesema kwamba yeye sasa hivi alipofika hana muda kumsikiliza mtu yoyote na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akamshauri. Na tumeona pia juhudi mbalimbali ya kwamba hata Urusi amepeleka pale mifumo ya ulinzi. Tumeona pia Iran pia ameomba ndege za kivita za Urusi kama SU_3435, ameomba pia na silaha zingine za na makombora pia Kanzari kutoka Urusi. Maana ni kwamba Irani yuko mbio mbio, mwendo wa ngili, anajiandaa muda wote akishakuwa sawa aweze kuipiga Israel, sababu ni kitendo Israel ameenda kinyume na taratibu za Umoja wa Kimataifa ya kuweza kuua viongozi katika taifa lingine. Kumbuka Ismail Haniyeh alikuwa anaishi Katari, ameenda kufia ndani ya Iran. Kwa hiyo maana ni kwamba anayeonekana ni mchokozi ni Israeli mwenyewe ambaye amekuwa na mazoea ya kuua viongozi mbalimbali wa Iran. Kwa hiyo amesema safari hii hawawezi kuvumilia na hawawezi kusubiri tena, lazima watalipa kisasi kikubwa sana ili Israeli aache pengine ama pengine ajifunze. Lakini upande wa pili ni kwamba Iran kwa kufanya hivyo huenda pia, sababu safari hii Marekani na Israeli na Ufaransa na Uingereza wameapa kwamba hawatamwacha Irani salama, kwamba Irani akithubutu tu kuishambulia Israeli hawatamwacha Irani salama. Ndio maana unaona kabisa kwamba mifumo ya ulinzi, madege ya kivita, aircraft carrier, majeshi yamesogezwa karibu sana na Israeli ili kuweza kuilinda, na inasemekana kwamba Gharama ya mwanzo, mashambulizi ya mwanzo ambayo alifanywa na Irani dhidi ya taifa la Israeli, Marekani aliingia hasara na washirika wake zaidi ya bilioni 1.3 dola za Kimarekani. Lakini kwa tathmini ambazo zimefanyika sasa hivi ni kwamba Marekani atatumia zaidi ya bilioni 5 kuweza kuilinda Israeli. Kwa hiyo juhudi za Umoja wa Kimataifa zimeendelea kukemea na zimeendelea kuonya na zimeendelea kutahadharisha na baadhi ya mataifa kwamba waweze wajizuie ili kuepusha madhara zaidi kwa siku za usoni. Lakini Iran anasema kwamba yeye hawezi kujizuia. Lakini pia vile vile taifa la Israeli pia wenyewe wamesema wako tayari muda wowote wakati wowote kupambana na Iran. Wao hawamuogopi mtu yoyote na hawezi. So lengo kubwa la Iran ni kwamba na Hezbollah na mataifa mengine, lengo kubwa ama ishu kubwa ama hoja kubwa ni juu ya kifo cha Ismail Haniyeh na makamanda wake ambao wamekuwa wakifa kila siku, pamoja na mgogoro unaoendelea ndani ya Gaza ambapo Israel amekuwa kila siku wa Mungu anao watu 50 mpaka 60.
Tuhitimishe uchambuzi wetu katika kipindi hiki katika huu mgogoro ambao tunaona Marekani na washirika wake dhidi ya Irani na washirika wake pia, ni kwamba wapiganapo ng'ombe zinazoumia ni nyasi, lakini pia vita ya kunguru huwa ni furaha kwa vita ya panzi huwa ni furaha kwa kuna mataifa yatanufaika kwa kuuza silaha huko, lakini pia wakazi ama wananchi na raia katika mataifa ya Mashariki ya Kati wataumia katika vita hii ikiwa itatokea.
Mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba hii tu ya mvutano ambao upo mpaka sasa kwamba ile tutangazo la Irani kwamba anaenda kuivamia Israeli ilisababisha soko la hisa kuporomoka duniani. Marekani akaingia hasara karibia dola za Kimarekani trilioni 2, na Japan huko wameingia hasara, Uingereza, Ufaransa. Hiyo tu tangazo tu la kuvamia. Nakumbuka pia Irani ni mdau mkubwa wa uzalishaji mkubwa wa mafuta duniani kwa 4% nadhani natoka Irani, na usahau pia kama vile vile kwamba mzalishaji mkubwa wa gesi pia duniani. Kwa maana yake ni kwamba pia kuna vinu pia vya nyuklia ndani ya Irani, kuna vinu vya nyuklia pia ndani ya Israeli na pia na maeneo mengine, kwa sababu vita hivi vimesababisha pia ukosefu wa utulivu, ukosefu wa amani, wakimbizi. Lakini pia kumbuka Irani taifa ambayo ina watu karibia milioni 89, tofauti na Israeli ambayo ina watu karibia milioni 9. Kwa maana yake ni kwamba madhara yatakuwa ni makubwa sana, na pia vile vile hofu kubwa, biashara kuyumba, mtikisiko wa uchumi duniani, lakini pia watu ambao hawana pa kwenda. So ukiangalia kwa sasa hivi ndani tu ya Gaza peke yake karibia watu milioni 2 hawajui wanakula vipi, hawana uhakika wa kula, hawana uhakika wa kuishi, kila saa ni mabomu. Sasa je, Iran akiingia vitendo hali itakuwa? Maana ni kwamba sasa sio tu kwamba madhara itakuwaje, madhara tayari yameshatokea na tayari watu wameanza kuonja joto la jiwe la ugomvi huu kati ya Irani na Israeli. Lakini kifupi ni kwamba tuombe tu labda pengine wajizuie wasije wakaingia vitani moja kwa moja, waendelee kupigana hivyo hivyo kwa kuibiana ibiana. Lakini wakiingia vitani moja kwa moja, maana ni kwamba tutegemee kwamba dunia itakuwa katika sehemu ambayo sio nzuri zaidi katika swala zima la usalama wake na utulivu, kama ilivyo upande wa Urusi kule ambako Umoja wa Mataifa umejaribu kuonya kwamba wajitahidi sana wasije wakapiga vinu vya nyuklia na vikasababisha madhara kwetu sisi viumbe hapa duniani.
Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, mimi nakushukuru sana, nikupe nafasi ya kumkumbusha msikilizaji jina lako na wasifu wako kwa ujumla.
Mimi ni Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, mwanahistoria na mwandishi wa vitabu juu ya historia ya Afrika na kinachoendelea ulimwenguni. Kifupi ni kwamba vitabu ambavyo vilivyopo ambavyo tayari vimekwisha andikwa ni Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika, ni Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani. Kuna kitabu kinaitwa Mfumo wa Kibabe na Maisha Magumu kwa Mwanadamu, na pia Kabla Mwafrika Hajapoteza Mwelekeo, na pia Laana Madaraka.